Shane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 13 mwaka B mwaka wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu inatutafakarisha juu ya Mungu atupaye uhai na uzima. Chanzo cha maisha na uhai wa mwanadamu ni Mungu, na ametuumba kwa sura na mfano wake ili tuishi naye katika utukufu na enzi yake milele yote. Katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye licha ya kwamba tulikosa utii na kuanguka katika dhambi, bado amependa sisi tuupate uzima wa milele kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya kwanza aya ya 13 hadi 15 na sura ya pili aya ya 23 hadi 24.
Mungu hakuifanyiza mauti, wala haimpendezi walio hai wakipotea. Kwa maana aliviumba vitu vyote ili vipate kuwako, na nguvu za uzazi zilizomo ulimwenguni ni za kuleta siha, wala hakuna ndani yake sumu yoyote ya uharibifu, wala ahera haina milki kama ya kifalme hapa duniani. Maana haki yaishi milele, yaani Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kutoharibika kwa mfano wake mwenyewe, ili ulimwengu ulioingiwa na mauti kwa husda ya Shetani, nao walio wa upande wake hupata kuionja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya 7, aya ya 9 na aya ya 13 hadi 15.
Kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha, ninyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa. Wakati huu wa sasa wengi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa, kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi 43. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimikiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, na akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, Akageuka kati ya mkutano akasema, "Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?" Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, wawaona makutano walivyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyenigusa?" Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena." Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, "Binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?" Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, "Usiogope, amini tu." Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, "Mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu." Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, "Talita kumi," tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza mwandishi anatuambia kuwa tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili aishi naye katika utukufu na enzi yake milele. Mungu hakuumba kifo wala hakikuwepo katika mpango wa Mungu. Mungu aliumba vitu vyote vipate kuwako, na hakukuwa ndani ya kitu chochote alichokiumba sumu ya uharibifu. Alimuumba mwanadamu ili apate kutokuharibika. Lakini kwa sababu ya kukosa utii na kuamua kufuata maongozi ya shetani mwovu badala ya Mungu, mwanadamu alipoteza ule uzima wa kimungu ndani mwake. Hivyo mateso na kifo vikaingia katika historia ya mwanadamu. Lakini kwa kuwa Mungu anatupenda na sio lengo lake kwamba tufe na tupotee, bado Mungu akaja tena na mpango wa pili wa kutukomboa tena na kuturudishia tena uzima wa kimungu ndani mwetu. Hii haiondoi uhalisia kwamba mwanadamu hatateseka na kufa, la hasha. Madhara ya dhambi ya asili ambayo mojawapo ni kifo bado yapo. Lakini Kristo kwa kuteswa na kufa na kufufuka kwake ameturudishia sisi uzima na uhai mpya. Kwamba kifo sasa siyo mwisho wa maisha, bali ni njia kwenda kwenye maisha mapya ya umilele, ambayo ndiyo lengo la Mungu tangu alipomuumba mwanadamu. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho mawili ya kujifunza. Fundisho la kwanza, uhai ni zawadi ya upendo ya Mungu kwa mwanadamu. Katika somo la kwanza, mwandishi anatukumbusha kwamba Mungu ametuumba na anataka sote daima tuwe hai ndani yake, yeye aliye chemchemi ya uhai wote. Ni kwa sababu ya upendo Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, na akampa mamlaka juu ya vitu vyote alivyoviumba. Sisi tunapaswa kutambua kuwa uhai huo ni zawadi na tunaalikwa leo kuulinda. Ndugu wapendwa, Kila zawadi tunayopata kutoka kwa Mungu tunapaswa kuipokea kwa upendo na shukrani. Uhai Mungu aliyetupa tunapaswa kuupokea kwa upendo na shukrani kubwa. Mwenyezi Mungu hataki mtu yoyote apotee kwa sababu yoyote ile. Chochote kinachopingana na uhai ni cha mwovu Shetani, maana Mungu anataka sote tuishi. Kila mmoja wetu leo ajiulize, zawadi hii ya uhai Mungu aliyonipatia ninaipokeaje? Je, ninashiriki pamoja na Mungu kuleta uhai au ninashirikiana na Shetani kuangamiza uhai? Ninaposhiriki kuharibu uhai kwa sababu yoyote ile, ninapingana moja kwa moja na zawadi hii ya upendo ya Mungu. Utoaji wa mimba, matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi ya pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara na mambo mengine mengi yanayoharibu uhai, yote yanakwenda kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Tunaalikwa leo tushirikiane na Mungu kutunza uhai wa kimwili na kiroho kwetu na kwa wengine pia. Fundisho la pili, dhambi inaondoa uhai, yaani uzima wa kimungu ndani mwetu. Mwandishi wa somo la kwanza anatuambia kuwa Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kutokuharibika kwa mfano wake mwenyewe. Ila ulimwengu uliingiwa na mauti kwa husuda ya Shetani, nao walio wa upande wake hupata kuionja. Hii ni kusema kuwa kifo, kwa sababu hakikuumbwa na Mungu, hakina nguvu tena kwake yeye aliyeungana na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini kwa yule aliyetengana na Mungu kwa sababu ya dhambi, huyo ataonja mauti, yaani ataangamia milele. Ndugu zangu, uzima wetu upo katika kuungana kwetu na Mungu aliye asili ya uhai wote. Tunapotenda dhambi, tunakufa taratibu kiroho. Tunapoungama na kuishi maisha matakatifu, tunarudisha ule uhusiano mwema tena kati yetu sisi na Mungu. Tunapopokea Ekaristi Takatifu, tunamwalika Kristu akae ndani mwetu ili tuendelee kuwa hai kiroho. Anatupa pia nguvu ya kumkataa Shetani aliye muharibifu wa zawadi ya uhai ya Mungu iliyo ndani mwetu sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wake. Tunaposoma na kutafakari neno la Mungu, linatuangazia njia, linatuonya na kuturekebisha na kutukumbusha kuifuata njia njema iendayo kwenye uzima wa milele. Hivyo tunapolishika neno la Mungu na kuliishi, tunajenga msingi imara juu ya mwamba dhidi ya dhoruba na mawimbi makali ya mwovu Shetani, na hivyo tunazidi kuwa imara, tunakuwa daima hai rohoni mwetu. Somo la Injili takatifu linasimulia miujiza miwili aliyoifanya Yesu. Ni sura ya 5 aya 21 hadi 43, Injili ya Marko. Muujiza wa kwanza ni wa kuponywa kwa mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12, ambaye licha ya mahangaiko ya kutafuta tiba kwa waganga wengine wengi na kupoteza mali zake hakuweza kupona. Muujiza wa pili ni wa kumfufua binti Yairo. Katika miujiza yote miwili tunaona jinsi Yesu anavyoshughulika na kuhangaikia maisha ya wanadamu. Anataka waendelee kuwa hai, anataka waendelee kuishi. Katika Dominika iliyopita, Yesu alikemea dhoruba iliyokipiga chombo nacho kikataka kuzama. Na tuliona nguvu ya Kristu, neno wa Mungu aliyetoa mwili na kukaa kwetu dhidi ya dhoruba. Na katika Dominika ya leo, mwinjili Marko anaendelea kutuonesha nguvu ya Kristu dhidi ya magonjwa na kifo, kwamba Kristu ni Bwana wa uhai na amekuja ili sisi tuwe na uhai, ili tuwe nao tena. Katika somo hili la Injili takatifu katika Dominika ya leo tuna mafundisho matano. Fundisho la kwanza, Kristu anaguswa na shida na mahangaiko yetu. Somo la Injili takatifu linatupa tafakari kwamba Kristo anaguswa daima na shida na mahangaiko yetu. Somo hili linatuonesha namna Kristo anavyohangaika na kushughulika na maisha ya wanadamu. Anataka sote tuwe hai. Anataka tuendelee sote kuishi ndani yake. Utume wa Yesu hapa duniani ulikuwa ni kuusimika ufalme wa Mungu kati ya watu. Na ufalme wa Mungu ni uwepo wa Mungu katikati yetu. Mungu anayetupenda, Mungu anayetuhurumia, Mungu anayetupa uhai, Mungu anayetufariji katika shida zetu mbalimbali, Mungu anayetufungua kutoka katika vifungo vya dhambi, na Mungu anayetuponya mwili na roho. Ndugu wapendwa, Kristo alikuja kati yetu ili kutushirikisha sisi uzima wa kimungu. Anakubali kutoa ubinadamu wetu ili atushirikishe sisi umungu wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Tunaalikwa na sisi kila mmoja kuwa tayari kugusa maisha ya wengine. Tuwe tayari kuona na kujibu kilio na mahangaiko ya wale wote wanaoteseka kwa namna mbalimbali. Wapo ndugu zetu wengi mahospitalini na majumbani ambao hawana uwezo wa kupata huduma bora za afya. Wapo wengi wanaokufa kwa sababu ya njaa. Wapo wanaoteseka kwa kudhulumiwa mali na haki zao. Wapo waliofungwa magerezani kwa kusingiziwa kesi na kukosa wadhamini. Tunao mayatima, wajane na kadhalika. Je, tunawagusaje hawa? Ni mara ngapi tumekuwa tayari kuwa sehemu ya suluhisho la mateso yanayowakumba? Au nimechangia au tumechangia katika kuongeza shida na mahangaiko ya wengine, pengine kwa kutokuona na kuguswa na shida zao? Ndugu zangu, Kristu anatutumia mimi na wewe kuwagusa wengine. Anataka tuwe mikono yake inayobariki wengine. Anataka tuwe midomo yake inayonena mema kwa ajili ya wengine. Tuwe moyo wake unaohurumia na kuguswa na shida za wengine. Tuwe macho yake yanayoona mahangaiko na shida za wengine, na tuwe miguu yake kupeleka habari njema kwa wengine. Kimsingi, ndugu zangu, Yesu ananitumia mimi na wewe kuwa muujiza kwa wengine. Fundisho la pili, tunaalikwa kumkimbilia daima Yesu katika changamoto zetu mbalimbali. Katika somo la Injili takatifu, mwinjili Marko anatueleza kuwa mwanamke yule aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alitumia vyote alivyokuwa navyo katika kutafuta suluhisho la shida aliyokuwa nayo, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Lakini aliposikia habari za Kristu kwa imani kubwa, anasema, nikiagusa tu mavazi yake nitapona. Na mara chemchemi ya damu yake inakauka, naye akafahamu kuwa amepona msiba ule. Alijitahidi kutimiza wajibu wake kupitia matabibu ambao ni Mungu amewapa uwezo huo wa kutibu. Ni baada ya miaka 12 mwanamke huyu anaungana tena na jamii yake, kwani kwa ugonjwa wake alitengwa na watu wote, na ni kana kwamba alikuwa mfu ingali anaishi bado. Anarudishiwa tena uhai na alikuwa tayari tena kuolewa. Ndugu zangu, Yesu anatufundisha hapa kuwa licha ya kutumia akili, mali na uwezo aliotupatia katika kupata suluhisho la matatizo yetu, tunapaswa pia kutambua nafasi ya Mungu ambaye ndiye mponyaji wetu mkuu. Ametupa akili na utashi ili vitusaidie kwa kushirikiana na neema yake kupata majibu ya maswali ya matatizo yanayotusumbua. Hakuna muujiza wowote ule usiohusisha ushiriki wetu. Siku hizi, ndugu zangu, wapo wengi wanaojiita waponyaji, lakini hawasemi kweli kwamba matatizo mengine yanahitaji suluhisho stahiki, na haya yote Mungu amekwisha tupatia. Wengine wanadiriki hata kudanganya kuwa wanafufua watu bila kujua kwamba anayemwamini Kristu hafi kamwe. Watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa mfano, mmoja anaumwa malaria au pengine ni kifua kikuu au changamoto nyingine yoyote ya afya.
Anapaswa aende hospitali na kutibiwa ili apone. Au pengine ni changamoto nyingine inayohitaji kuwekeza pia jitihada na bidii. Mmoja anapaswa kufanya hivyo ili kuboresha hali yake ya maisha. Siku hizi watu wengi wanadanganyika, wanaambiwa njoo utapokea gari, au njoo utapokea mume, au utapokea uponyaji, utapokea nyumba. Nasi kwa kuwa tunataka majibu rahisi ya maswali magumu yahusuyo maisha yetu, tunakuwa wepesi kuwasikiliza hao. Ndugu zangu, tukitimiza wajibu wetu na kwa imani tukamwachia Mungu yote, Mungu atatenda. Lakini tusipojaribu na kuonesha ushiriki wetu katika neema ya Mungu anayotupatia bure, tusitegemee muujiza wowote. Fundisho la tatu, tumtafute Yesu na tumguse kwa imani kuu. Mwinjili Marko anatueleza kuwa mwanamke yule mara baada ya kusikia habari za Yesu alikuwa na shauku kubwa ya kutaka walau kumgusa tu upindo wa vazi lake. Kwa kadiri ya tamaduni za Wayahudi, upindo wa vazi ndipo zilikaa amri 10 za Mungu, zikiwakumbusha kila Myahudi kwamba ninyi ni taifa teule la Mungu. Kwa hivyo mwanamke huyu anapogusa upindo wa vazi la Yesu, kimsingi anagusa amri 10 za Mungu ambazo ni neno la Mungu. Na neno hili ndiye Kristo ambaye ametufanya sisi sote kuwa taifa teule la Mungu, kuwa watu wa milki ya Mungu. Anavyomgusa Mungu kwa imani kuu, anaponywa msiba ule. Ndugu zangu, sisi tumepata bahati si ya kugusa tu upindo wa vazi la Yesu, bali kukaa na Yesu mzima kabisa. Yesu yupo kati yetu katika maumbo ya mkate na divai. Yeye amejitoa kabisa kwetu kama chakula ili tupate sisi uzima wa kimungu ambao tuliupoteza na tunaupoteza kila mara tunapotenda dhambi. Tuwe tayari kumpokea, tumpe nafasi ndani ya maisha yetu, naye atatenda kazi ndani mwetu. Tumpokee Yesu katika mastahili, tutenge muda na kukaa na Yesu, tumshirikishe mahangaiko yetu. Yesu mwenye huruma na mapendo makubwa hawezi kutuacha katika shida. Atatujibu sala na maombi yetu kwa wakati wake, na hivyo tusali kwa imani na kutimiza wajibu wetu wa kumtafuta wakati Mungu wa kumtafuta. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi daima. Fundisho la nne, Yesu ni Bwana wa uhai. Katika muujiza wa pili, Yesu anamponya binti Yairo aliyekuwa amekufa. Yairo katika lugha ya Kiyunani au Kigiriki maana yake ni mleta mwanga au anayeamsha. Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi ambaye kwa imani kubwa aliamini kwamba Kristo kwa kuweka tu mikono juu ya binti yake angepona. Alitambua kuwa hakustahili hata kidogo kwamba Yesu aingie kwake, lakini kwa neno lake tu aliamini kuwa mwanaye angepona. Binti ya Yairo alikuwa na umri wa miaka 12, na hapa wataalamu wa maandiko wanatuambia kuwa huu ulikuwa ndio umri ambapo mwanamke angeweza kuolewa. Na hivyo ndugu zangu, miujiza hii miwili inaunganishwa pamoja kutuonesha kuwa kutaniko la wanawake hawa wawili na Kristo limekuwa mwanzo wa maisha mapya kwao, limewarudishia uhai na uzima. Ndugu zangu, Kristo ametuletea mwanga. Ametutoa katika giza la dhambi na mauti. Ametuamsha kutoka usingizi wa mauti kwa sababu ya kosa la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Kwa kumponya binti Yairo, Yesu anatufundisha kuwa yeye ni Bwana wa uhai. Hapendi sisi tufe au tubaki katika mauti, bali daima tuwe hai. Ndiyo maana alikuja ili sisi tuwe na uzima, ili tuwe nao tena. Ni mwanga ulioshuka duniani ili kufukuza giza la dhambi. Ndugu zangu, kila mmoja aliyebatizwa anakabidhiwa mwanga, yaani zawadi ya imani. Imani hii inapaswa kuondoa giza ndani mwetu Na pia kuleta mwanga na uhai kwa wengine. Tujiulize leo kila mmoja wetu, je, maisha yangu mimi kama mbatizwa yamekuwaje mwanga na taa kwa wengine? Ninashiriki vipi katika kuamsha au kuua imani na matumaini ya wengine? Ninatumiaje fadhila ya imani katika kupokea mema yatokayo kwa Mungu kwa moyo wa shukrani na kutambua udogo na udhaifu wetu mbele za Mungu? Yairo anatufundisha kuwa na imani thabiti kwa Kristo, kwamba kwa Kristo hakuna linaloshindikana kwa yule aliye na imani thabiti na kuwa tayari kushirikiana na neema ya Mungu. Fundisho la tano, Yesu anatuinua. Yesu anapofika kwa Yairo, anamshika mkono yule maiti na kumwambia, msichana, na kuambia inuka. Yule maiti anainuka na mara akaanza kutembea. Yesu anawaamuru wazazi wampe chakula, ishara kuwa sasa binti yao yu hai, sasa yu mmoja kati ya wanaoishi, si mfu tena, sasa yupo hai. Ndugu zangu, kuna nyakati katika maisha yetu ya ufuasi tunakufa kiimani. Tunakufa kwa sababu ya dhambi na uregevu wetu. Tunakufa kwa sababu ya kutokutimiza wajibu wetu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wengine. Katika nyakati hizi tunapaswa kumwomba Kristo atushike mkono na kutuinua. Kila mara tunapokata tamaa, tuwe tayari kumwambia Yesu, sema neno moja tu na roho yangu itapona. Tukishindwa kusali, tunakufa kiroho. Tusipopokea sakramenti za kanisa, tunakufa kiroho. Tusiposoma neno la Mungu, pia tunakufa kiroho. Tumwombe Yesu kila mara atushike mkono na atuinue, ili daima tuwe hai kati ya watu, katika kanisa, katika jamii na katika familia zetu. Tumwombe Kristo pia awashike mkono na kuwainua pia wengine. Pia sisi sote tushikane mikono na tutembee pamoja, ili tusimwache mmoja alale au arudi nyuma kiimani, ili hali sisi sote Kristu amekwisha tuinua. Ndugu zangu, katika somo la pili, Mtume Paulo anatukumbusha daima kuguswa na shida na mahangaiko ya wengine. Ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya 7, aya 9 na aya 13 hadi 15. Mtume Paulo anawakumbusha Wakorinto kwamba walipaswa kushika ahadi walizoziweka, yaani kuwasaidia fukara wa Yerusalemu.